Tukishuhudia kikosi cha RS Berkane tayari kwa mazoezi hayo, kama ambavyo tunashuhudia nyota hawa hapa tayari kwa mazoezi ya kuweka miili sawa, huku wakianza kukimbia, wanafanya warm up. Lakini pia katika kikosi hiki tunashuhudia nyota baadhi kama Camara ambaye alifunga goli la kichwa katika mchezo ambao ulipita, na hivyo namna ambavyo wako hapa. Lakini pia maandalizi makubwa ni mchezo wa kesho. Simba nao wamejiandaa vipi kwenda kukutana na RS Berkane? Hili ni swala la muda. Uwanja huu kumbuke ni dimba la New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Simba anakwenda kutumia vipi dimba hili ama RS Berkane anatumia vipi dimba hili huku akiwa anaongoza kwa mabao mawili, tunasema ama aggregate kwa mabao mawili. Imekuwa ni faida kubwa sana kwao ama namna gani vipi? Kuna usemi ambao Simba walikuwa nao ama slogan walikuwa nayo katika dimba la Benjamin Mkapa kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Mchezo huu umeletwa katika uwanja wa New Amaan Complex. Je, wanakwenda na kauli gani ama tutegemee matokeo ya chanya kama ambavyo wanasimba wao wanaamini mpaka sasa? Lakini pia RS Berkane naye ameshajihakikishia ushindi wa mabao mawili kutoka kule nchini Morocco, na ni namna ambavyo wanakuja kuimaliza mechi hapa katika dimba la New Amaan Complex kutoka Tanzania visiwani Zanzibar. Hapa namna hii, shuhudia full kikosi hiki hapa. Namba 6 hii hapa ya RS Berkane ilionekana kuwasumbua sana Simba Sports Club eneo la Fabrice Luamba Ngoma na Kagoma. Yes, huyo hapa kiufupi unaweza kusema ni Uchebe naita hivyo.
Courage.
Yupo hapa naye tayari kama unavyoona wakipasha hawa viungo peke yao hawa hapa.
في الليل سولوش الصراحة
Yeah.
عبد الرزاق هو سميتو
الملك ما
كان مع الجمعية
الجماعة
الرباط وليد لباب.
شكون؟ وليد.
قال لي المفاد ديالنا الممثل ديالنا في زنجبار وصافي راه شي جديد ماشي.
لا ما جات مازال ما جات.
لا خدام في الرباط.
مزيان.
Safu ya ulinzi ya RS Berkane kama unavyoona, hawa ni magolikipa ambao wako watatu hapa, wako na kikosi cha RS Berkane katika dimba hili. Mazoezi ya mwisho wakifanya warm up hapa, naweka mwili sawa kuelekea mchezo huo wa fainali ya pili hapo kesho. Namna hii kama ambavyo unashuhudia. Tunashuhudia pia golikipa ambaye alidaka mchezo uliopita naye yuko pale. Pengine kesho anakwenda kuanza nani kama ambavyo unamshuhudia huyo hapo. Kesho anakwenda kuanza nani katika mchezo huo? Ni swala la muda. Mwalimu ndio atajua nani anakwenda kumpanga na nani anakwenda kukaa bench. Ya, lakini vile vile tukumbuke katika michuano hii RS Berkane mpaka sasa amefungwa mabao mawili tu kwa Hivyo ni mabao mawili ambayo ameruhusu tena akiwa nje, kwa maana ya away, lakini alivyokuwa yuko nyumbani hajawahi kufungwa bao lolote, na anakwenda kucheza tena dhidi ya Simba ambaye Simba anajihakikishia nyumbani katika michezo yote anapata goli.
Ni strike yaani ukishaona imepandikia strike hiyo inaathiri nanili, yaani ndani ya miezi 3 ukipata nyingine mbili channel inatembea.
Pengine RS Berkane anakwenda kuachia mabao hayo, pengine kuvunja rekodi ya kufungwa mabao mawili toka michuano hii inaanza, ama namna gani vipi?
Yeye anasema ingekuwa channel video hazitembei. Kesho video utatembea
Basi magolikipa hawa ndio wana jukumu hilo kuhakikisha kwamba kunakuwa salama kabisa katika lango lao.
kwa sababu ile strike imekuja katika kipindi ambacho sisi tuko kwenye run. Kwa hiyo ina maana kuathiri channel haiwezi kuwa moja kwa moja, inaenda mdogo mdogo, ndio channel inaathirika, ndio video zinakuwa kidogo kidogo haziendi.
Haya ni mazoezi ya RS Berkane
So ile unaona video hazitembei hamna.
akijiandaa kucheza kesho mchezo wa kombe la
So hivyo
kati yao na Simba Sports Club hapa visiwani Zanzibar.
nataka nikuelekeze pia mazoezi ya wao.
Mechi ambayo ina mchezo huu si kuacha alama bali unaweka alama kubwa zaidi katika soka la Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa mara ya kwanza kwa kombe la shirikisho barani Afrika kutua Afrika Mashariki na fainali hiyo kuchezewa Afrika Mashariki wakati kombe lipo uwanjani.
Angalia kwenye video hazitembei. Ile ni kubwa ile.
Na cha utofauti ambayo kinaubeba kombe hili ni
Ukishaona video imeshushwa tu. Ukishaona video imeshushwa, zile nyingine za kawaida ni zile ambazo naambiwa copyright claim, labda muziki umeingia.
namna ambavyo Afrika imeipa ukubwa, imeipa heshima pia ama imeupa heshima mchezo huu mkubwa kwelikweli barani Afrika.
Au alafu
Ikumbuke kwamba sasa pengine tunaweza kushuhudia fainali ya kipekee ambayo kesho itakuwa hapa visiwani Zanzibar na ni majira ya saa 10 kamili jioni, na kusihi tu kwamba usiache kuifuatilia Bongo TZ FM hapo ulipo kiganjani mwako kwa ajili ya kupata update zote live kupitia Bongo TZ FM.
Moja ya shughuli nyumba wao
Yes, ni namna ambavyo tunashuhudia kikosi cha RS Berkane tayari kwa mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho wa fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika. Namna hii full kikosi hiki hapa tayari kianza kupewa maelekezo mafupi kuelekea mchezo huo. Ni mchezo ambao tunatazamia kwa ukubwa kwa namna moja ama nyingine, ambapo timu zote mbili zinakwenda kukutanisha nchi mbili tofauti kwa maana Tanzania na Morocco. Yes, kesho hiyo RS Berkane akiwakilisha nchi ya Morocco, lakini pia Simba Sports Club akiwakilisha nchi ya Tanzania. Na kama ambavyo unashuhudia full kikosi hiki hapa. Tutakwenda kukuangazia namna ambavyo wanakwenda kufanya mazoezi ya mwisho, lakini pia na wao huku wakiwa wanaongoza mabao mawili ambao walishinda nyumbani, huku Simba akiwa hana goli lolote, ana kipengele cha kwenda kuhakikisha kwamba anakwenda kufunga magoli 3-0 na kuendelea. Hivyo Simba anaweza kuchukua kombe. Kesho Mwali atakuwepo katika dimba hili kama ambavyo unashuhudia kikosi kinaanza kwa maelekezo mafupi kabla ya kuanza mazoezi. Endelea kushuhudia hapa namna ambavyo kikosi kiko tayari kwa mazoezi. Na mtazamaji wa Bwigane TV, toka ambapo tulikita kambi hapa ambapo timu ya Simba Sports Club ilipowasili hapa visiwani Zanzibar, basi leo hii ni siku ya mwisho ambapo tunakwenda kushuhudia mazoezi. Tumeshuhudia mazoezi ya mnyama Simba, lakini pia hapa ni mazoezi yakiendelea ya RS Berkane, timu hii kutoka nchini Morocco, kutoka uwanja wa New Amaan Complex. Mimi ni Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo, ambaye nilikuwa nikiendelea kukupatia matangazo kutokea huku visiwani Zanzibar mpaka kesho tutakapokwenda kufika tamati ya mchezo huo. Ikumbukwe kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya pili na kwenda kuchezewa Tanzania kwa maana ya fainali toka mwaka 1993 katika uwanja wa Uhuru. Basi safari hii imekuja katika uwanja wa New Amaan Complex. Nani kesho anakwenda kunufaika na kiwanja hiki licha ya Simba Sports Club kuwa uwanja wa nyumbani na ambapo RS Berkane anaongoza kwa mabao mawili, yupo ugenini. Simba anakwenda kupindua mabao haya ama ni swala la muda tubakishe kuzungumza hivyo. Bwana, nikiripoti hapa katika viwanja vya New Amaan Complex, kama ambavyo unashuhudia tayari wenye jukumu la kulinda lango la RS Berkane ni hawa hapa, ambapo tayari tunawashuhudia kwa mara ya mwisho wakiendelea kufanya warm up hiyo. Na hii ni Bwigane TV, tuko hapa tunahakikisha kwamba tunazungumza ya kimichezo zaidi. Karibu.